Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Watumiaji wa stendi mpya katika halmashauri ya Mji wa Korogwe mkoani Tanga wamelalamikia kuwepo kwa takataka ndani ya eneo hilo, huku utaratibu wa kuondolewa kwake ukiwa unasuasua. Wakizungumzia suala hilo Julai 15 stendi hapo, wadau hao wamesema kuwa mapipa ambayo yamejaa takataka yamemwagwa na kunguru, hivyo kusababisha taka ziendelee kuzagaa huku wahusika wa kuziondoa wakiwa kimya.
Na hata kutokea magonjwa ya mlipuko, sisi ndio wa kwanza kupata hizo athari za hayo magonjwa. Kwa hiyo swala la usafi hapa limekuwa changamoto sana. Maganda ya machungwa nini, vyakula yote yaliyobaki baki yanawekwa kwenye madasibini, mwisho wa siku makunguru yanamwaga chini. Kwa hiyo mazingira hapa yanakuwa sio salama. Lakini pia hizi garden zimekuwa ni chafu kweli kweli, imekuwa kama ni pori sasa. Mwisho wa siku itakuja kufikia hatua itakuwa ni pori. Kwa hiyo swala la usafi kiukweli, mkurugenzi atakuwa aliangalie vizuri sana. Hii stendi ni kubwa.
Hata hivyo, wadau hao wametoa ushauri kwa mkurugenzi wa halmashauri ya Mji wa Korogwe kuangalia watu wa kuwapa tenda kuzoa takataka katika stendi hiyo, kwani wengine hawana vitendea kazi.
Ushauri wetu, hawa wanaopewa tenda kama hizi za kufanya usafi, asipewe mtu ambaye hana uwezo wa kufanya kazi, kwa sababu anaonekana kabisa huyu mzee uwezo wa kufanya kazi hizi hapa hana. Sasa isiwe ikawa tabu siku moja ikaja kama hivi. Kwa hiyo tunachomshauri mkurugenzi asiwape watu kama hawa wasiokuwa na uwezo wa kufanya kazi. Hawa wanajua kusimamia tu wenzao.
Akitoa ufafanuzi kuhusu suala hilo kwa njia ya simu, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Mji wa Korogwe Jumanne Shauri amesema kuwa amepata taarifa ya changamoto hiyo na tayari anaifanyia kazi ili kupata ufumbuzi.
Basi ngoja nitawapigia simu sasa hivi, hata nishasikia kuna mtu mwingine alinipigia.
Msimamizi wa asasi ya hifadhi ya mazingira na elimu kuhusu ukimwi inayosimamia suala la usafi katika stendi ya Korogwe, Robert Bendera, amesema tatizo alilonalo ni uchakavu wa vitendea kazi, ila takataka hizo zipo katika utaratibu wa kuondolewa.
Tatizo ni kwamba haya madustbin yamefanya nini? Yameharibika kama unavyoona. Lakini hata leo ni kwamba nafanya mkakati tupate nini mapipa. Nafikiri unaona alivyo. Lakini tutafika halmashauri tuangalie mkakati wa kupata mapipa hapa. Lakini leo hizi taka ambazo zimemwagwa na makunguru, sawa, lazima zitoke leo zote.
Stendi ya mabasi Korogwe ndiyo stendi ya kwanza kwa ukubwa katika mkoa wa Tanga, ikifuatiwa na ile ya mkoa ya Kange ambapo imegharimu zaidi ya shilingi bilioni 4 katika ujenzi wake na ilifunguliwa na Rais John Magufuli. Nikiripoti kutoka wilayani Korogwe mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Asmani wa MCL Digital.